Wizara kama ambavyo tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais, tunataka kufanya mageuzi na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya mifugo, na tumeanza kwa namna hii ambayo mmeiona siku ya leo. Tumegawa madume hapa, lakini tutaendelea kugawa madume na ugawaji rasmi wa madume tutaufanya tarehe 24 pale Chamwino. Kuna wilaya kama 10 zitapata madume 50 50 kama ambavyo wilaya hii imepata. Kwa njia mojawapo ambayo tunataka tuitumie kufanya mageuzi ni hii ya kubadilisha aina ya mifugo tulio nayo kwenye nchi yetu, ili tuwe na mifugo yenye tija, yenye kutupa nyama nyingi na maziwa mengi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, lakini njia ya pili ambayo tunaitumia ni ile ya kuhimilisha kwa kutumia chupa, na yenyewe tutaleta mbegu zile ambazo zimezalishwa na kituo chetu cha uzalishaji wa mbegu kule Arusha, ili kwamba ziweze kugawiwa kwa wafugaji, tupate pia aina ya mifugo mingine ya itakayokuwa na tija kwa wafugaji. Lakini jambo la tatu tunalofanya, Mheshimiwa Rais alituelekeza kuwa na vituo atamizi kwa ajili ya vijana waelekezwe na kufundishwa na kupewa uzoefu juu ya kufuga kisasa. Programu hiyo tumeianza na tumeita kwa jina, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, tumeita ni Sauti Program. Maana yake ni Samia Ufugaji kwa Tija Program. Programu hii tumekwisha kuianza tayari. Tayari tuna vijana 240 ambao tumewaweka kwenye vituo vyetu 8 ambavyo viko kanda hii ya Ziwa, kule Kikulula, Kagera na hapo Mwanza, lakini pia viko kule Tanga. Vikundi hivi vya vijana 240 hawa na wenyewe watakuwa na ng'ombe wao, watakuwa wanakwenda mnadani, wananunua ng'ombe, wanakwenda kunenepesha. Baada ya miezi 3 wanaenda kuuza wao wenyewe, wanapata hela. Faida watakayokuwa wakiipata watatunza wao wenyewe. Baada ya mwaka mmoja wa vijana 240 watatoka waende kwa wafugaji, wakawe wafugaji wenye uzoefu wa kisasa. Baada ya mwaka mmoja wakiondoka, tutaleta tena vijana wengine. Inawezekana kama bajeti yetu itaongezwa mwakani, tukaongeza vijana badala ya 240 wakawa zaidi ya hapo. Lengo ni kwamba tuwe na wafugaji waliobadilika fikra zao juu ya ufugaji wa kisasa na kufuga kibiashara, walioondokana na mawazo ya kufuga kizamani, kufuga ng'ombe wadogo wadogo, kufuga ng'ombe wasio na tija inayostahili. Kwa hiyo tunataka tukiwa nao wafugaji wengi wa namna hiyo, tunaamini nchi yetu itabadilika kiufugaji. Tutakuwa na ng'ombe wenye tija, tutakuwa na ng'ombe wanaotoa maziwa mengi, tutakuwa na ng'ombe wanaotoa nyama nyingi. Na kwa hivyo viwanda ambavyo vinajengwa hapa nchini sasa hivi, tuna viwanda kama 5, watapata malighafi kwa ajili ya viwanda vyao.
Mimi naitwa Josam Mtangeti, ni mzalishaji wa mitamba ya maziwa na nyama, na vile vile mzalishaji wa madume ya nyama na maziwa. Shamba letu liko Kikulula, ngazi za Kikulula hapo Kagera, ambapo ndio tumesupply mitamba hii na haya madume kutoka shambani kwetu. Madume haya ni aina ya Horan ambayo ina umri kati ya miezi 18 mpaka miaka 2 na kilo kati ya 280 na 320. Madume haya ni bora kwa kulingana na sheria za wizara. Tumezingatia kila aina ya ubora na vile vile yamechanjwa. Jambo kubwa ambalo labda ningependa ni washauri faidika wa madume haya ni kwamba ni utunzaji wake. Madume haya yatoka kazi kubwa sasa ni kuosha, yaoshwe kwa wakati, na kama kuna shida yoyote wasiliane na afisa ugani kwa ajili ya matibabu, lakini hayana ugonjwa wowote, mifumo hayana brusela, yana chanjo ya ECF. Kozi shida kubwa ni kwamba kwa madume ya kisasa haya wakiyakosi kwa ng'ombe walionao utazaliwa nadhani ndama kuanzia kilo 40 mpaka kilo 50.
Na tayari tumeshatoa maelekezo kwa namna ya utunzaji, kwa maana tumeshaanza kuogesha mifugo yetu ili kuhakikisha kwamba hakuna kupe kwenye halmashauri yetu. Kwa kama zoezi hili tumeshalianza, kwa hiyo mifugo hawa tunaokabidhiwa kwa maana ya madume 50 Yatakuwa salama kwa sababu yataendelea kuogeshwa, na hii kwetu ni elimu kwa vitendo.